Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, ni imani yangu kwamba uko salama, uko vizuri. Kama afya yako imetetereka, basi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema azidi kukupa afya na kukujalia uzima zaidi. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha mahojiano maalum kabisa, tukiwa tunafahamu tunaelekea katika kipindi cha Kwaresma, na kubwa zaidi kuelekea katika kipindi cha Kwaresma tuna siku inaitwa JUMATANO YA MAJIVU. Tutaanza kuifahamu kwa undani wake JUMATANO YA MAJIVU, lakini pia tutaifahamu kiundani zaidi Kwaresma ni nini katika kanisa Katoliki, tutafahamu kiundani zaidi. Na katika kuyafahamu haya yote, basi nimemkaribisha Father Leons Maziku ambaye yeye anafanya utume wake katika parokia ya Ndono, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, kwa ajili ya kufahamu na kuhitaji kufahamu undani zaidi wa hiyo mada yetu ambayo tutakwenda kuifahamu. Na mada hii kama ambavyo nimekutambulisha awali imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tutajadili JUMATANO YA MAJIVU, na sehemu ya pili tutajadili kiundani zaidi juu ya Kwaresma ama mfungo wa Kwaresma, wengi wakifahamu hivyo. Father Leons Maziku, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, habari ya kwako?
Ni njema kabisa, ni faraja pia kuwa nawe katika mahojiano haya.
Yeah. Mimi umenipa heshima kubwa kwa sababu mapadri tuko zaidi ya 60 ambao ni active, ukanichagua mimi, unajua mwenyewe, lakini nashukuru umenipa heshima kubwa sana.
Naam. Kabisa. Yeah. Naam.
Naam.
Basi mtazamaji na msikilizaji, ni Father Leons Maziku kama ambavyo nimekwisha kukutambulisha hapo awali. Yeye anafanya utume wake katika parokia ya Ndono hapa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Tunakwenda kufahamu mengi mengi kuhusiana na JUMATANO YA MAJIVU na Kwaresma kiundani zaidi kwa siku ya leo. Tuanze moja kwa moja na sehemu ya kwanza, Father Leons Maziku. Tutakwenda kuizungumzia JUMATANO YA MAJIVU, lakini pia Kwaresma. Lakini tukianza na sehemu ya kwanza, JUMATANO YA MAJIVU.
Okay.
Tuanze na maana JUMATANO YA MAJIVU ni kitu gani na kwa nini inaitwa Jumatano? Kwa nini isiitwe Jumanne ya Majivu au Alhamisi ya Majivu? Inaitwa JUMATANO YA MAJIVU. Tuanzie hapo Father.
Asante sana ndugu mtangazaji. Basi kama ulivyowaingiza, ulivyowapitisha watazamaji wetu, kipindi hiki ni kati ya vipindi muhimu sana katika imani ya Kikristo, hususan wa Katoliki. Ndio maana utakuta JUMATANO YA MAJIVU makanisa huwa yanajaa, sijui ni kwa nini watu wanaguswa sana na Ijumaa Kuu. Sasa tukianza, labda turudi nyuma kidogo kwa faida ya watazamaji wetu. JUMATANO YA MAJIVU ni kama kufungua kipindi cha Kwaresma. Ndio maana nisingependa tuitenganishe sana, tuende nazo pamoja. Yaani isionekane kwamba kuna JUMATANO YA MAJIVU alafu kuna Kwaresma. Sasa hebu tuanze na Kwaresma. Kwaresma turudi nyuma. Unajua mara nyingi mimi napenda historia kwa sababu mtu anapojua historia anathamini kile kitu. Kwaresma tumeazima lugha. Sasa nikurudishe darasani kidogo.
Naam, naam.
Kwa Waspanish na Waportugizi wanahesabu tofauti kidogo na sisi. Wao wanaanza uno, dos, tres, cuarto. Uno ndio one.
Ndo moja hiyo.
Dos double ndio mbili.
Mbili, yeah.
Tres three ndio ngapi?
Tatu.
Tatu.
Naam.
Cuarto ndio quarter ndio ngapi? Nne.
Nne hiyo.
Sasa kutoka lile neno quarto tunapata quadregesmo. Unaona? Kutokana na quarto, quadregesmo. Sasa inakuwa ni Kilatini ambayo maana yake ni 40.
Okay.
Sasa namba 40 ni muhimu sana kufahamu umuhimu wake katika Biblia, kwa sababu kuna lugha ya Biblia kama vile kuna lugha ya mtaani na kuna lugha ya rasmi. Wewe mwandishi wa habari unajua kuna lugha ya kutengeneza hotuba, si ndio?
Kabisa.
Sasa katika Biblia kuna lugha za kibiblia. Sasa katika Biblia kuna namba. Zile namba zinavyotumika zinabeba maana zaidi ya maana tunaojua sisi. Sisi namba tunachukulia kihisabati 1, 2, 3 mpaka 10, si ndio?
Naam.
Sasa kuna namba katika Biblia zenyewe tu kwa zenyewe zikisimama zinabeba kitu fulani. Kwa mfano namba 1, namba 3, namba 7, namba 12, namba 40, namba 70.
Hizo namba huwa zinaonyesha ukamilisho wa kitu fulani. Ndio maana kuna Mungu mmoja. Ndio maana Yesu alikaa kaburini siku 3. Ndio maana kuna sakramenti 7. Ndio maana kuna mitume 12. Sasa tuende kwenye 40. 40 tunachukulia kwanza, Wayahudi wakitoka Misri walisafiri jangwani miaka 40.
Naam.
Na tunaambiwa Mungu alifanya makusudi kuwapitisha safari ndefu ili wasiostahili kufika nchi ya ahadi wafie jangwani.
Wafike. Ndio.
Yesu alifunga siku 40. Unaona kule 40 na hapa 40.
Hapa 40.
Ile 40 ya Yesu nasema alifunga siku 40 mpaka akaona njaa. Yaani nataka kuonyesha alifunga kwa muda ambao kikweli alitikisika lakini hakuyumba. Hiyo ndio maana yake. Sasa huwezi kueleza Kwaresma bila Pasaka. Wayahudi wakitoka Misri waliambiwa na Musa, mwezi utakuwa wa pekee kwenu, unaitwa mwezi Nisan. Katikati ya mwezi huu mtaanza safari ya kurudi nyumbani. Ndio maana Wayahudi Pasaka yao Nisan iko katikati ya March na April. Na ndio maana tarehe ya Pasaka inageuka geuka kila mwaka.
Hainaga tarehe maalum.
Kama vile Krismasi.
Naam.
Kwa sababu hatufati kalenda hii Gregorian. Hii kalenda ya sasa, kwa faida ya watazamaji, kalenda ya sasa Gregorian imeanzia 45 BC na Julius Caesar, mwaka 45 BC na Julius Caesar.
Naam.
Lakini ikafanywa marekebisho makubwa na Papa Gregory Mkuu mwaka 1582. 1582 ndio tumeanza hii kalenda inayotumika ambayo inajulikana sasa kama kalenda ya kimataifa.
82 baada ya Kristo hivi.
Sasa hii kalenda tunaitumia inatofautiana na kalenda ya Wayahudi. Kwa Wayahudi mwaka wa kwanza wa dini ni Nisan, ambao kwetu inakuwa katikati ya March na Aprili. Sasa Pasaka unarudi siku 40 nyuma, ndio unaanza Kwaresma.
Nyuma.
Sasa hizo ukirudi siku 40 kwa hesabu ya haraka haraka ndio inakuja lini?
Okay.
Jumatano ambayo tunapaka majivu. Nafikiri kuna swali nimelijibu hapo.
Okay.
Lazima ziwe siku 40 kabla ya kwenda kwenye juma lile la matawi.
Matawi. Okay.
Sawa.
Na kwa tafsiri fupi Father, ni kwamba tunaweza kusema ili uipate tarehe halisi ya sikukuu ya Pasaka itategemea na kalenda ya Wayahudi, lakini pia itategemea kwamba Jumatano ya Majivu imeanzia tarehe ngapi, uhesabu siku 40 kwenda mbele.
Kalenda ya Wayahudi. Ya Wayahudi. 40. Kwanza unaanza na Pasaka, afu rudi nyuma siku 40, afu utakuta hiyo Jumatano sasa.
40. Okay.
Ya.
Sawa sawa.
Ndio.
Na mtazamaji na msikilizaji, huyo ni Father Leons Maziku ambaye tunaye hapa kwa ajili ya mahojiano haya maalum kabisa, na tunazungumzia Jumatano ya Majivu, Kwaresma, lakini pia Pasaka kama ambavyo umemsikiliza akigusia kwa namna yake. Ndiyo mada ambayo tunaizungumza kwa siku ya leo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu sana, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, na ninayekuongozea mahojiano haya naitwa Pasco Tuliano. Tuendelee kusonga mbele.
Ndio. Sasa kama nilivyokuambia, ulisema kwamba tuanze na Kwaresma na Jumatano Majivu, hivi lazima viende pamoja.
Ndio. Ndio. Vinaenda pamoja, havitenganishwi.
Kwa sababu Jumatano Majivu ndio inatuingiza kwenye Kwaresma. Unaona?
Naam.
Na hakuna Kwaresma bila Jumatano Majivu.
Jumatano ya Majivu.
Lakini kwa kuanza, labda tuwapitishe watazamaji wetu. Mimi huwa napenda kusema hivi. Maneno yanaumba. Wewe mwandishi wa habari unaelewa vizuri zaidi.
Naam.
Maneno yanaumba, yani maneno yanabeba ujumbe. Sasa mara nyingi kitu ambacho mimi wanapenda kuwasaidia wasikilizaji, watazamaji, au napotoa mafungo au napohubiri ni hii dhana ya kusema jamani, wiki ijayo ni Jumatano ya Majivu. Tunaanza kipindi cha Kwaresma. Kwa hiyo tunaingia msimu wa kuacha dhambi. Hiyo mimi nakataa. Ukisema kuna msimu wa kuacha dhambi, maanake kuna msimu wa kutenda dhambi.
Kuna msimu wa kutenda dhambi.
Kwa hiyo tuondokane na hiyo dhana ya kusema tunaanza kipindi cha kuacha dhambi.
Dhambi.
Tunaanza msimu wa kutusaidia Kusali zaidi, kufunga zaidi na kuwasaidia wenye shida.
Mm. Mm.
Ndio maana hata siku ya Jumatano ya Majivu maneno makuu yanayotumika pale ni nini? Tubuni na kuamini Injili.
Mm. Naam.
Kwamba dhambi imetendwa ndiyo, lakini unaweza kusema sasa tuache dhambi kipindi hiki, baada ya hapo tutafanya nini sasa?
Mm.
Tukiacha kipindi hiki,
Kikiisha tuendelee.
hiyo ndio itakuwa makosa.
Okay.
Na inasema kutubu, tubuni na kuamini Injili. Kutubu maana yake kwanza ni kujuta, Kujuta makosa, kujuta dhambi, kuweka nia ya kuacha dhambi, kuungama dhambi na kufanya malipizi. Ndio neno hilo kutubu.
Naam.
Lakini na kuamini. Wale watakaoamini na kubatizwa wataokoka. Na habari njema ni kwamba japokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, zitasafishwa, zitakuwa safi kama sufi. Kama Bwana angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama mbele yake? Ndiyo hiyo sasa habari njema. Kwa hiyo kuna kutubu katika imani, tupate habari njema kwamba ingawa tuko wa dhambi, kuna uwezekano wa kusamehewa dhambi zetu.
Mm.
Na namna nzuri ya kusamehewa dhambi zetu ni hiyo la kufunga, kusali na kusaidia wenye dhiki.
Na kwa maana fupi pia tunaweza tukasema kufunga, kusali na kuwasaidia wenye dhiki ndiyo misingi mikubwa, nguzo tatu ndani ya Kwaresma.
Nguzo tatu hizo za Kwaresma. Hizo nguzo tatu hizo labda tuziweke vizuri.
Mm. Naam.
Nguzo kuu tatu za wakati wa Kwaresma, cha kwanza ni kusali, kufunga na matendo ya huruma.
Mm. Mm. Mm.
Isipokuwa sasa inafafanuliwa vizuri kwamba nafikiri, sio nafikiri, Injili ya siku ya Jumatano ya Majivu inaanza, mnaposali msiwe kama wanafiki, wao wanafikiri kwa maneno yao mengi watasikiwa, bali wewe usalipo sema, Baba yetu uliye mbinguni, kwa kuwa kabla mjaomba Baba yenu anajua mnachohitaji.
Naam. Mm.
Kwa hiyo kusali, lakini kusali kwa namna gani? Unakuja kwenye kufunga. Mnapofunga msiwe kama wanafiki, wao huumbua nyuso zao wakidhani kwamba kwa kufanya hivyo wataonekana na watu kwamba wamefunga. Nyinyi mnapofunga, nawa uso, paka mafuta, ili watu wasijue kama umefunga, ila Baba yako anayeona sirini atakubariki. Unapotoa kwa mkono wa kulia, mkono wako wa kushoto usijue. Kwa hiyo hizo nguzo na zenyewe zimeelezwa.
Mm.
Sasa labda tujikite kidogo kwenye kwa nini majivu?
Naam.
Kwa nini tusipake kitu kingine? Majivu, kuna swali utaka kuniuliza nikasema tuende polepole kwa faida katika historia ya kutaka kujua.
Naam.
Majivu na magunia yalitumika toka Agano la Kale. Majivu na majunia.
Na magunia.
Kama vile tunaambiwa Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 27 alisema mimi ni sawa na mavumbi tu. Inaonesha udhaifu wa binadamu. Lakini vile vile Ayubu katika mateso yake, Ayubu sura ya 37 mstari wa 34 anasema kwamba kwa uchungu nilionao mimi ni kama majivu.
Mm. Mm.
Lakini Yona alipokwenda Ninawi, alipoambia baada ya siku 7 mji utaangamia, kuanzia mfalme hata mtu wa mwisho, walivua nguo wakavaa magunia na kupaka majivu. Kwa hiyo toka mwanzo kabisa wa Agano la Kale kuja Agano Jipya, majivu na magunia yalikuwa ni alama ya nje kuonesha kutubu na kwamba binadamu ni kiungo dhaifu.
Mm.
Kanisa la mwanzo lilikuwa tofauti sana na sisi.
Naam.
Wale wa dhambi walikuwa na vishwa magunia na majivu Kwaresma nzima. Wanakaa nje Kwaresma siku 40 wa dhambi kama malipizi yao.
Wa dhambi. Aha.
Hiyo ndio tunasema historia, lakini mambo yakaenda yanafanya nini?
Naam.
Yanabadilika badilika.
Yanabadilika. Mm. Kwa maana hiyo Father, kabla tujaenda mbele, Kwaresma, nyakati za mwanzo walikuwa wana, naam, wakati wa mwanzo wa kanisa waliokuwa wanapaka majivu walikuwa ni wale wa dhambi tu.
Kwa hiyo mwanzo wa kanisa wa dhambi wanaojulikana public hadharani kwamba mzinzi, mwizi, unakuja kutubu.
Naam. Unafahamu wewe ni muuaji, wewe ni mzinzi, unapakwa. Naam.
Na namna ya kutubu malipizi yako, unavaa magunia na unapakwa majivu, unakaa nje ya kanisa kwa siku 40.
Mm. Na kupakwa kwenyewe ilikuwa lazima wewe mwenyewe ukubali kwamba
Wewe unataka kufanya malipizi?
au haijalishi.
Wewe unataka kufanya malipizi?
Naam, ndio.
Condition ya kufanya malipizi ni kupakwa majivu na kuvaa magunia na kukaa nje.
Okay.
Baada ya Kwaresma, wakati wa Pasaka, unaoga, unavaa, unaingia kanisani sasa kama mtu mpya. Ndio karne ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hiyo ni zamani sana. Lakini baadaye ikawa sio kudhalilisha as such, lakini kadiri kanisa linavyokuwa na ustaarabu na mila na desturi, ikabaki sasa basi ni alama ya nje, sio kwamba ni wingi wa majivu, sio kwamba magunia mengi ndio yanaonyesha toba, lakini undani wako ndio unaonyesha toba.
Okay.
Yeah.
Kwa maana mtu unaweza ukapakwa majivu mengi na nini, lakini ndani kama bado hujabadilika inakuwa hamna kitu ambacho unakuwa umekifanya.
Debe zima, lakini kama yes. Yeah.
Sawa, asante Father Maziku kwa ufafanuzi huo. Na naam, ndio.
Kwa hiyo hapo labda tuongeze hivi, ile magunia na majivu kwanza ilikuwa inaonyesha binadamu ni dhaifu, yani mimi si kitu mbele ya Mungu, lakini ilikuwa ni ishara ya kufanya toba. Sasa kuvaa magunia na kupaka majivu kuendane na kufunga. Na kufunga hapa tuyaweke vizuri, maana tunaishi katika jumuiya mchanganyiko. Sasa huwa kuna kishawishi cha kuiga watu wengine.
Naam.
Sisi kufunga kwetu, kwanza usijionyeshe. Cha pili, tunafunga kujidhiki, yani nausulubisha mwili wangu kwa kufunga. Ule uchungu naopata, kiu naopata, inanikumbusha adhabu ya moto wa milele isiyokuwa na mwisho, kufunga. Lakini katika kufunga na hifadhi kile ninachohifadhi ili niwasaidie maskini. Kwa mfano, wewe bado kijana, kuna lugha yenu siku hizo wanasema kumwagilia moyo.
Ndio. Yeah. Kumwagilia moyo.
Sasa kumwagilia moyo hawamwagilii kwa maji wanamwagilia kwa bia, si ndio? Sasa huwezi kusema kwamba mtu huyu anapenda kumwagilia moyo kila siku bia hii moja. Sasa Kwaresma imefika, anasema ngoja nifunge mambo ya kumwagilia moyo mpaka baada ya Pasaka. Kwa hiyo tuweze kusema kwa kuwa kila siku alikuwa anakunywa bia moja, baada ya Kwaresma atakuwa na bia 40, si ndio?
Baada ya Pasaka.
Haina maana zile bia 40 anakunywa zote siku ya Pasaka. Zile bia 40 anatoa kwa ajili ya maskini.
Kwa ajili ya maskini wahitaji.
Pili, kufunga kwetu sisi hatubadili muda wa kula. Maana kuna wenzetu wengine huwa hawali mchana kutwa, lakini anaweza akala usiku kucha.
Na hapo pia kuna swali nilikuwa nimetamani pia kukuuliza kwamba kufunga, tafsiri ya kufunga, tafsiri halisi ya kufunga katika kanisa Katoliki tofauti na madhehebu mengine iko vipi? Kwa sababu tumekuwa tukishuhudia si madhehebu mengine tu, hata dini nyingine tofauti, tafsiri zinaonekana kama zinatofautiana. Kwa upande wa Ukatoliki, mtu ambaye anakuwa haelewi iko vipi?
Sidhani kama tunatofautiana, ila tuna taratibu tofauti.
Taratibu, yes.
Tuna taratibu tofauti kwa maana halisi unafunga kwa ajili ya nini? Hilo ndilo msingi hilo. Kwa Wakatoliki tunafunga kwanza kusulubisha mwili, kufanya malipizi, kuwaombea wakosefu. Sasa unafunga nini? Unashinda njaa alafu unakuja kula sana, au unafunga unasema sitapata kifungua kinywa, sitapata lunch, chakula cha mchana, nitakula jioni. Maana kuna mwingine wakati wa kufunga anapofungua anakula vyakula vya gharama kulikoni hata wakati mwingine. Sasa ndio maana anasema siwezi kulinganisha wanavyofunga wengine na sisi, isipokuwa tunatofautiana kwa maana halisi. Unafunga kwa ajili ya nini? Unafunga ili ushinde njaa ule jioni, unafunga kuutesa mwili, kinachopatikana usaidie maskini. Na sisi kuna kufunga na kujinyima. Kuna mwingine anasema nitakula kidogo asubuhi, nitakula kidogo jioni. Kuna mwingine anasema mimi sili kutwa nzima, nitakula tu jioni. Lakini cha msingi pale unapofungua usilipizie kile ambacho haukukila.
Haukukila.
Hiyo ndio ya Kikatoliki sasa.
Okay.
Ya.
Kwa tafsiri nyingine maana yake unaweza ukawa upo katika mfungo, upo katika kipindi ambacho unasali sana, unafunga sana, lakini chakula ukawa unakula asubuhi, mchana na jioni, lakini sala unapiga kwa sana, unasaidia wahitaji, lakini swala la kula kwa unakula vizuri tu na bado ni mfungo.
Kula vizuri ndio uiondoe hapo.
Ehe, usile vizuri.
Kujajinyima hapo. Kujinyima.
Ehe, utaki kula vizuri, ujinyime.
Neno kubwa kujinyima. Neno kusema hutaki kula vizuri sasa itakuwa malnutrition.
Ah, ujinyime.
Ujinyime ule kiasi.
Ehe. Naam.
Kama ulikuwa unapenda vinywaji, acha vinywaji. Kama ulikuwa unakula asubuhi chai ya saa 4, mchana, jioni na usiku, utasema nakula asubuhi breakfast kiasi fulani, mchana sili, jioni nakula. Lakini ina maana unapokula jioni kinalipizia kile cha mchana. Hiyo ndio tofauti. Hufungui ili kulipizia ulichokosa. Unafungua kula kilichopo kwa sababu kuna kitu umeokoa kuwapa maskini. Hiyo ndio tofauti.
Okay. Na vipi kwa wale ambao wanakuwa katika hali ambazo kwa mfano mtu anakuwa labda yuko katika hali ya ugonjwa, kwenye maradhi
Iko wazi kabisa. Hata umri mwisho, kawaida wanasema miaka 69 mwisho wa kufunga, anaweza akajinyima. Kuna mtu ana madonda ya tumbo, kuna mtu mgonjwa, kuna unatumia dawa. Hiyo ni common sense, ni akili ambayo inaonyesha kwamba, yani ndio maana nasema ni tofauti. Kuna mtu anaweza akafunga sana, akajinyima sana, akala sana usiku, lakini hajatubu, bado anaendelea na mambo yale yale. Mfano, mimi napenda ile kufunga na kutubu viende pamoja. Kufunga, kutubu, kuungama, kusaidia maskini, kusali zaidi, viende pamoja, tusivitenganishe.
Okay. Sawa. Father, tuangazie pia jambo jingine hasa kwa upande wa, turejee kwenye Jumatano ya Majivu kabla tujahitimisha upande wa Kwaresma, kwamba siku ya Jumatano ya Majivu ambayo ndio siku ya kwanza kuelekea katika kipindi cha Kwaresma.
Cha Kwaresma, yeah.
Siku hii kwa Mkristo Mkatoliki ina umuhimu kiasi gani katika maisha yake?
Well, labda nikuchukulie kifungu fulani. Nichukue Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Naam.
Anasema hivi: katika kusali hampati kile mnachotaka kwa sababu hamkuomba kwa Mungu. Tena mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Yaani hayo ndio maisha ya kawaida. Pili, Yohane, waraka wa Yohane sura ya kwanza, waraka wa kwanza Yohane sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 9. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa na uovu wote. Kenda Marko, maana toka ndani ndani. Kumbuka background yake ni kwamba Yesu aliuliza wanafunzi wako, mbona wanakula bila kutawadha? Akasema kinachokula kinatoka kinaenda toilet. Lakini anasema maana toka ndani moyoni mwa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, uchoyo, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, mashaka, kiburi na upumbavu. Ukienda Mathayo 26:41, roho inataka lakini mwili ni dhaifu, Yesu akiwa Getsemani. Ukienda Warumi 7:14, najua ninalotenda, nataka sana kutenda mema, nachukia kutenda mabaya, lakini yale mabaya ninayochukia ndio ninayotenda. Sasa hiyo ndio hali halisi ya mwanadamu. Bila kuwa na sehemu ya upenyo wa kutokea, mwanadamu anakata tamaa. Ndio maana Pasaka likatenga kipindi maalum cha kusherekea Pasaka, Yesu aliyeshinda kifo, dhambi, shetani na mauti. Hiyo Pasaka sio ya zamani, inajirudia tena kwa sababu ya huu uhalisia. Sasa kabla ya sikukuu ndio tunarudi sasa siku 40. Ndio maana Kwaresma inatupa matumaini ya kuanza upya, inatupa matumaini ya kutokata tamaa. Kwaresma, ndugu yangu, kwa faida ya watazamaji, mi Kwaresma huwa nachukulia kama vile kuna masika na kiangazi.
Naam.
Unamfahamu nyoka eh?
Ndio.
Nyoka akitaka kukua, to grow, huwa anajivua gamba.
Anajivua gamba, yes.
Sasa Ule mchakato wa kujivua gamba ni maumivu, ni kama kifo fulani, lakini katika kile kifo ndio nyoka anaishi. Maana yake asipojivua gamba atakufa. Angalia miti saizi ni green, kijani pote kijani. Lakini katika masomo yenu yale ya sekondari, sijui osmosis, asubuhi kuna umande na nini. Sasa wakati wa kiangazi panapokuwa na maji kidogo, miti inapukutisha majani ili iweze kuokoa maji. Kule kupukutisha majani ni kifo, lakini katika kifo ndio kwenye uhai. Kumbe kutokana na dhambi hizi tunakufa na Yesu wakati wa Kwaresma, katika kifo hicho tupate uhai wakati wa Pasaka. Ndio maana umuhimu kabisa wa siku ya Jumatano ya Majivu inayotuingiza kipindi cha Kwaresma.
Okay. Na msikilizaji na mtazamaji, huyo ni Father Leons Maziku ambaye anafanya utume wake katika parokia ya Ndono hapa jimbo kuu la Tabora, na tuko naye hapa katika mada ambayo tunaizungumza kwa siku ya leo, kuizungumzia Jumatano ya Majivu, Kwaresma na Pasaka kwa ujumla. Ni namna gani wewe kama Mkristo unapaswa kuishi katika kipindi hiki na kuyafahamu pia mambo mengine mengi ambayo huenda ulikuwa hauyafahamu kuhusiana na kipindi hiki ambacho tunakianza juma lijalo tu tunakianza hicho kipindi, na kwambia tu kwamba bado tunazidi kuyafahamu mengi. Mimi jina langu naitwa Pasco Tuliano. Sasa Father, tumeizungumzia Kwaresma, meichimba maana yake na asili ya neno lenyewe Kwaresma. Tumeizungumzia Jumatano ya Majivu, majivu, kwa nini majivu na inakuwaje? Sasa wakati wa kipindi cha Kwaresma ni mambo gani ambayo Mkristo hapaswi ama anapaswa kuyaepuka?
Umeepuka huo mtego. Ulitaka kwenda kule, sio mtendo wa kuacha kuwatenda dhambi. Hakuna msimu, tusiseme tumeanza
Naam.
msimu wa kuacha dhambi, kwa kuwa hakuna msimu wa kutenda dhambi. Mimi napenda sana mpira, football, hasa football. Usiniulize timu gani. Tuchukue Taifa Stars.
Naam.
Taifa Stars ina wachezaji wa timu mbalimbali, wengine wanacheza ndani na nje ya nchi, si ndio? Panapokuwa na mechi ya kimataifa huwa wanaitwa, kocha anaita, wengine wanaongezwa, wengine wanapunguzwa, wengine wanabaki wale wale, halafu wanaingia kambini. Hata kama hawajaitwa, mchezaji mwenye nidhamu kila mara huwa anafanya mazoezi. Ukiangalia wachezaji kama Ronaldo, kabla hajaenda uwanjani anafanya mazoezi nyumbani kwake binafsi.
Binafsi yale ya kwake.
Kwa nini? Yale mazoezi ndio yamemfanya aweze kucheza mpira zaidi ya miaka 20. Ukiangalia sasa timu ya taifa, wachezaji wetu anaweza akawa anafanya ya kwake, alafu anafanya na timu yake, lakini anapoitwa timu ya taifa wanaongeza intensity, wanaongeza ugumu wa mazoezi kwa sababu wanaenda kuona mashindano ya kimataifa. Kumbe kwa lugha nyepesi, Kwaresma ni kama kuingia kambini. Kuingia kambini sio kwamba tulikuwa hatusali, sio kwamba tulikuwa hatufungi, sio kwamba tulikuwa hatusaidii maskini, lakini unapoingia kambini unafanya kitu cha ziada. Kwa hiyo Kwaresma tunatakiwa kusali zaidi, kufunga zaidi na ukarimu, kusikiliza neno la Mungu. Mimi siku hizi nachoshukuru Bwana, zamani ilikuwa ni vigumu sana na visingizio vilikuwa vingi, lakini leo hii hapa mimi napata neno la Mungu, si nitapata tafakari.
Naam. Kupitia simu.
Sasa mimi nafikiri matumizi bora na sahihi kipindi hiki, badala tu ya mitandao ya kijamii na huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, neno la Mungu liko. Na siku hizi kuna mapadri wengi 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 sana wanatoa tafakari katika simu, mitandao mbalimbali, naona.
Mitandao hii.
Halafu ni kipindi cha kujitia nidhamu. Kwa sababu gani? Lengo la Kwaresma sio kwamba ufanikiwe kipindi cha Kwaresma alafu urudi nyuma kabisa. Yaani isiwe 2 mara 2 toa 4 sawa sawa na 0. Kwa hiyo ni kujitia nidhamu, kupata muda wa kutafakari. Hivi mimi wanaangukia wapi? Yaani kuna mtu mwingine anasema bwana, mimi bwana Father samani, udhaifu wangu mimi bwana, nampiga sana mke wangu. Au siku hizi unasema Nampiga sana mume wangu, maana kuna wanaume wanaopigwa siku hizi. Ingawa hawasemi.
Hawasemi.
Nampiga sana mke wangu. Sasa huu ni wakati wasema okay, kupiga ni tukio la nje, lakini lazima kuna tukio la ndani. Tukio la ndani nini? Ni kinywa pombe. Sasa hilo huwezi kuligundua unapokuwa busy, unapokuwa na shughuli mbalimbali. Kipindi hiki cha kwenda kambini ndio unajikaza sasa, kumbe napokunywa pombe ndipo nampiga mke wangu. Kwa nikitaka kuacha kumpiga mke wangu lazima
Naacha kunywa pombe.
Ndio maana nasema nidhamu. Sasa nidhamu hiyo inanikumbusha udhaifu wangu, kwamba anaidhani amesimama aangalie asianguke. Alafu vile vile, ndugu mtangazaji, hakuna kitu ambacho nijaribu kuwashauri watu kama kujisamehe. Wakati mwingine, ndugu mtazamaji, sisi binadamu ni rahisi sana kumsamehe mwingine aliyenikosea, lakini ni vigumu sana mimi mwenyewe kujisamehe, kwa sababu nimejiwekea viwango, nimejiwekea mategemeo, nimeweka standards. Nataka niwe hiki na hiki na hiki na hiki, lakini siwi. Sasa Kwaresma ni kipindi cha kujipa nafasi tena. Ni kama vile wanafunzi wenu wa chuo kikuu akifeli mtihani, hamumuui, hamumfukuzi, mnampa muda wa supplementary, si ndio?
Kuna sapa ya muda. Yeah.
Sasa Kwaresma ni kama kasapu fulani kakuangalia udhaifu wangu mimi ili niweze kuanza upya bila kukata tamaa.
Naam.
Lakini zaidi tena, Kwaresma sio kipindi cha kukakamaa mpaka unaugua au kukata tamaa. Ni kipindi cha furaha, ni kipindi cha kuteseka na Yesu tukiwa na matumaini, ya kufa na kufufuka naye, ambayo inarudia tena katika maisha yetu. Kama nilivyosema, angalia wanasiasa wanavyozunguka katika majukwaa mbalimbali, unaona kuna maovu, kuna watu wasiosikilizwa. Ukisikiliza mabiashara unasikia mikataba, yani uovu ni halisi. Yani sasa Wakatoliki wenzangu na Wakristo wenzangu ambao wana nafasi mbalimbali, labda hawawezi kuwa wakamilifu au hawawezi kuwa tofauti na wengine, lakini basi sisi tuwe sehemu ya suluhu ya kuwapa nafuu wanyonge, kuwapa nafuu maskini, kuwapa nafuu. Yani wanaweza akasema kwamba bwana, kuna kadiri fulani, samahani nitumie jina lako Pasco, sio?
Ndio.
Kuna kadiri fulani, dili gani? Bwana, hela ndefu tu. Nenda kwa Pasco. Pasco uwezi bwana, yule Mkatoliki. Aha. Hapo ni kutangaza Injili. Sio kwamba wewe ni padre au shemasi, lakini umejibrand kwamba mimi pamoja na umaskini wangu ninachopata kidogo nitakifanyia kazi.
Yeah.
Hiyo ni kazi kubwa ya kugundua wakati wa Kwaresma.
Okay.
Huwezi kuwa TAKUKURU, huwezi kuwa polisi, huwezi kuwa nani, lakini pale katika nafsi yako, katika ofisi yako, katika familia yako, kuna familia hawasemeshani. Ndugu, baba mmoja mama hawasemeshani. Kuna familia, kuna watoto wa baba, kuna watoto wa mama, kuna washangazi, kuna mawifi hawasemeshani. Huu ndio wakati, huu ndio wakati.
Kabisa.
Kwa hiyo badala ya kusema kwamba ni msimu wa kuacha dhambi, vile vile ni kufukunyua wapi tunaangukia kutenda dhambi, ili tuweze kugundua. Aha, kama vile huwa napenda kusema, unapokuwa na malaria unasikia baridi, si ndio? Unahisi baridi, ukikaa juani tunapata nafuu, lakini sio tiba.
Kabisa. Sio tiba.
Tiba ni ile kuua wadudu wa malaria, si ndio? Sasa sisi homa tulionayo ya kiroho sio kukaa juani, bali kuingia ndani ya nafsi zetu. Kule ndio kuna matatizo, na matatizo hayo nguzo zetu tumeshaambiwa: kusali, kufunga na matendo ya huruma.
Kusali, kufunga na matendo ya huruma ndizo nguzo kuu wakati wa Kwaresma. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Father Leons Maziku kutoka kumsikiliza hapo, na mimi nikwambie tunaelekea mwishoni kabisa mwa mahojiano haya maalum kabisa ambayo tumekuwa nayo tukizungumzia Jumatano ya Majivu, tukizungumzia Kwaresma na Pasaka pia kwa ujumla wake. Niko na Father Leons Maziku ambaye anafanya utume wake katika parokia ya Ndono, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, nami ni Pasco Tuliano ndiye ambaye nakuongozea mahojiano haya. Father, tumezungumza mengi kwa nafasi yake katika kila sehemu, kwa maana Jumatano ya Majivu, Kwaresma pamoja na Pasaka. Lakini wakati tunahitimisha mahojiano haya, wiki ijayo tarehe 14 tunaianza Jumatano ya Majivu. Neno lako kwa mtazamaji Msikilizaji Mkristo, Mkatoliki ambaye hata pia si Mkatoliki, ambaye pia si Mkristo, katika kipindi hiki ambacho tunakielekea?
Mimi na mambo mawili.
Naam.
La kwanza ni ile kujikita zaidi katika kusema kwamba sio msimu wa kuacha dhambi, kwa sababu hakuna msimu wa kutenda dhambi. Lakini la pili, tarehe 14 Februari ni Valentine's Day. Kwa miaka 15 nimekuwa nikifundisha maana ya siku wapendanao, sijafanikiwa. Sijafanikiwa kwa sababu watu wengi hawajui historia ya siku. Tutafanya hicho kipindi.
Naam.
Kwa kifupi kabisa, mwanzo wa kabisa wa kanisa kwenye karne ya 3 ya 4 kulikuwa na padri Mkatoliki anaitwa Valentino au Valentines. Sasa huyu alikuwa anapinga amri ya Kaisari wanaume kutooa ili waende jeshini. Lakini upadre alikuwa anafungisha watu ndoa kwa siri.
Kwa siri.
Akakamatwa akawekwa gerezani. Akiwa gerezani, binti ya bwana jela akawa anampelekea chakula. Kwa hiyo padri akauawa. Huyu padri alifia dini, ndio maana tunavaa nguo nyekundu. Kanisa likabadili sasa, likasema huyu awe msimamizi wa vijana wanaopendana. Lakini kupendana kwa siku hizi ni tofauti kabisa. Yani
Na ile maana halisi iliyokusudiwa.
Sasa mimi nafikiri Jumatano Majivu wakumbushe Valentine's sio siku ya kutenda dhambi. Ni hilo tu.
Okay.
JUMATANO ya Majivu na Valentine viende vizuri.
Viende vizuri.
Yes. Kwa sababu toka mwanzo Valentine ilikuwa imepotoshwa.
Naam.
Ndio maana tutafanya kipindi tutazungumzia kuhusu Valentine's Day.
Tutazungumza kiundani zaidi juu ya Valentine. Naam.
Yeah.
Sawa, asante sana Father Leons Maziku kwa hayo ambayo umetufunulia kwa siku ya leo kuhusiana na JUMATANO ya Majivu, Kwaresma, Pasaka. Pia mwishoni hapa amedokeza kwa ufupi sana kuhusiana na siku ya Valentine, siku ya wapendanao, Februari 14 ya kila mwaka ambayo huadhimishwa. Tafuta nafasi pia kuweza kuifahamu kiundani zaidi, Mwenyezi Mungu akitujalia afya na uzima. Basi mimi ni kushukuru sana Father Leons Maziku kwa wakati wako.
Nashukuru.
Na bila shaka mimi binafsi, mtazamaji, bila shaka na msikilizaji, tumenufaika kwa hiki ambacho.
Well, mimi kama nimesaidia ni faraja kubwa, kwa sababu kwa dunia ya leo tukibaki na haya makaratasi tunakimbiwa na watu Kama ulimwengu uko digital, basi na kanisa liwe digital.
Kabisa. Liwe digital.
Naam.
Naam. Asante sana mtazamaji na msikilizaji, hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha mahojiano haya maalum kabisa kuelekea katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tumefahamu mambo mengi kweli kweli kuhusiana na JUMATANO ya Majivu, Kwaresma na Pasaka kwa ujumla wake. Asante sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo mpaka hivi sasa tunatamatisha. Kwa niaba ya wengine wote ambao wameshiriki kufanikisha mahojiano haya, nyuma ya kamera amekuwepo Pasco Checheche, lakini bila kumsahau Faustin Madilisha. Nikushukuru sana, uwe na wakati mwema. Tumsifu Yesu Kristo.